Lola, Pekanya na Ulame. Kitabu cha sita. Yesu Mwalimu na Namii. Kilongolyo. Kingamano guno wa pisa na kanda upilwe na Language Recordings International. Umo yaibile mu kitabu cha buluu ni humo ya kweli yaipitike mu Bibilia. Nungu abakie Israeli panga lichuba limo alwa kuneta mundu ywaicha kwaokoa na zambi yabe. Israeli baninda enkombozi kwa miaka ya nambone. Nungu ngapantuma mwana wake ywa pekee Yesu Kristo ichatama pano duniani. Yesu aichile kati mwana ncheneya atekula na bandu ba Israeli bamweni. Na pabile mundu nzima atumbule kwayiga na bandu makoega Nungu. Na mbeya mbino utole kitabu chako na uyuwe papisa ya kwanza. Poliyuwa lilobe lino uyuwe pisa ya ikingama. Pisa ya kwanza. Yesu Mwalimu itu. Kitabu cha Matayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi unebele. Yesu atetyanga katika Israeli yote na kwayiga na bandu. Yesu achawile baadhi ya bandu botama pamope, bandubo bakemelwae banamachi bake. Yesu atweti muda wa nambone kwayigana banamachi bake, na wakati wowowo bandu bengi bendetwelya linga kumpikania. Yesu atumia umo yotanganikwa no yokumbukirwa bandu kilaisi. Lichuba limo Yesu aubwike pakitundulia na banamachi bake na bandu bengi banambone bateichanga. Bai Yesu ngatumbwa kwa yegana. Bandu babanyoine Yesu bateshangala muno. Na bembe ngabakwipwa panga Yesu ayiganeli kati balimu bengi bali kati mwene mamlaka ya. Yesu abile mwalimu ywabuyi kunani kwa Nungu. Na ayigana bandu panga ywembe abile mwana wa Nungu kai ywembe na Nungu nikilebe chimo bai. Bandu banambone babanyone Yesu na mayigano gake bamwite kunkengama. Wambwiga lyangu uyendeli pekania na ndwakubakia panga ni ikoegani Yesu yayigana bandu balo. Nawe ulwatanga ukweli wa Nungu ywabile nkoti. Pisa yenebele. Nyumba ibele. Kitabu cha Matayo sura ya 7 mstari wa 26 hadi 27. Yesu ayigana bandu abalia bandu abili baba achengite nyumba. Mundu ya kwanza achengite nyumba yake kunania lutalawe. Baadaye anile hula mafuliko gateicha upepo wateputa kuikumbwa iru nyumba. Lakini yatumbwikeli kwa mwanja nsingi wake wabile kunania lutalawe. Yesu ngabaya kila yuaga yuwa makoe gangu nogapanga alandana na mundu mwene lunda ywachengite nyumba yake kunani ya lutalawe. Mundu yunebele abile nyinga achengite nyumba yake kunani ya lwangi. Na baadaye anile hula ngagatwilya mapuliko upepo wateputa na kuikumbwa iru nyumba ngaitumbuka na ntumbuko wake wotisha kwa mwanja ichengilwe palwangi. Alafu Yesu ngabaya kila mundu yagayuwa makoe gangu na kugapangali alandanishwa na mundu mpumbavu ywachengite nyumba yake kunania lwangi. Wambwiga lyangu ni vizuri chenga nyumba yitu palutalawe. Mana tupala chenga nyumba yitu kunania lutalawe ni lazima tugakingame mapundisho ga Yesu na kugapanga gatubakia. Mana tupangite enyo ata setani awechali kututumbuya kwani tuyemi palutalawe. Wajibu witu chawa chenga mulwangi au palutalawe.
Pisa inetatu. Nuru iboneke. Kitabu cha Matayo sura ya 5 msitari wa 18 hadi wa 16. Ndupo mundu ywapendile tama mulubendu wakati wengi patuba pandu palubendu twandayogopa nowacha kwale kwina adui au kilebe fulani chandatwegelya. Mulubendu kwina mambo ganambone ambago gandapita. Mupisa umwene mundu yumo ambaye ngakamwile nuru na apeya bandu ba nyumba nuru. Lakini mundu ywenge atekwiya nuru yake mukitundu ywembe awechali kwa yangati ya bandu bengi bapate nuru. Yesu abaite wala bandu bawachali taa na kuibika paiya mbichi ila kunania kiango ngaiwecha kwapea bweya bote bababile mu nyumba ilu. Nyonyonyo nuru inu ipiye bweya kwa bandu linga bagabone matendo ginu mazuri banumbe tate binu bakunani. Wambwiga lyangu Yesu ngayo nuru ya ulimwengu atulaya ndila yoyenda kwa Nungu na twenga patuyeketya panga makoe gake bingi balwapata na pwasiyobona nuru yitu. Pisa yene ncheche lipa kisasi. Kitabu cha Matayo sura ya 5 msitari wa 38 hadi 42. Yesu pabile duniani atami kati Aisraeli bengi, lakini Israeli bailei sheria ya nema wawe na batawaliwa na Alumi. Alumi babile na makakala kwa Israeli, na wakati wengi Alumi bapangile ikoi na nyata bana ba Israeli. Alumi bende kwa kumbwa bana ba Israeli na kwa pokonywa ilebe yabe kati chobo na mupisa. Na bengi balazimishwa putwa mishigo inantopa kwa mwanja nacho. Liko lino lyate kwa uchi muno Israeli notumbwa lipa kisasi. Lakini Yesu abayiganie kilebe chingi. Yesu ngabaya. Lakini nenga ni makia kana nchindane na mundu maya. Lakini mundu yuakukumbwa ligomo lya malyo ungalambukie na lyakea. Na mundu yuapala kulazimisha mwanja wa maili jimo uyende nakwe maili ibili. Pingi bandu batupangia makoega ngalipwaika kana tubutuki lipa kisasi. Lakini tukumbuki panga twenga ni twabanamachi ba Yesu na Yesu abaite. Lakini nenga ni makia mwapende abaya binu mwalubi baba mushi linga mpate ba mwabana ba tate bakunani. Wambwiga lyangu twenga twatubile twa banamachi ba Yesu mana twamwite kwa pangia magolou baluba batupangia mabaya bandu bote balwatanga panga twenga ni twa bandu ba Yesu na balwa kunumba Nungu kwa mambo gatupanga. Pisa ya 5 kunoba Nungu. Kitabu cha Matayo sura ya 6 msitari wa 5 hadi wa 15. Katika iye picha inebele twabona bandu babili baba noba Nungu. Yesu alongei na banamachi bake juu yabo bandu na jinsi mwaitakiwa kunoba Nungu. Yesu abaite bandu bengi penda yendanga katika miji pene bandu banambone linga bakanube Nungu kuno kababonekana bandu noluba maombi malacho bapanganya linga baboneke na bandu, lakini Nungu gampula ishali ago malubo gabe. Bandu katibo bano bali Nungu ila bapala balolekwe na bandu. Yesu ngabaite kana mpange kati anafiki ila wenga poluba ujingi muchumba yako chankati na ukaujigale niango wako ukalube nungia tate bako bababile pasili na tate bako bababona pasili balwakupea. Kati anafiki chabapanga Yesu abaya Patuluba kana tupuyute puyute bayi bali twenga patuluba. Jambo lya kwanza ni luba msama, na tulube kwa heshima ngulu na utulivu pamoyo na Nungu alwatuyuwa, na tuwecha kunoba atulindile na yuluma ya chetani. Mbwiga lyangu tukumbuki panga Nungu witu ni Nungu nkulu na andatupenda muno na kutujali twenga. Pisa ya 6. Manyata katika dunia. Kitabu cha Matayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi 30 na mstari wa 36 hadi 43. Yesu atumile umo na mipwano linga bandu bote bapate kuipwa. Kai Yesu atumie umo ya nkati muno. Bandu bengi batelewa na bengi baelewa eli. Yapangite Yesu papia maelekezo ya iluhumo ngabaki ya mpwano wengi ngabaya. Utawala wa kunani ulandile na mundu yuapandike mbeyu safi katika kiati chake. Lakini bandu pabagonjangite achile adui wake ngapanda magugu katobya mulumungano payo mwile ngabuka. Baadaye makapiga ngano pakachanuite na ngano tumbwa pambika ngakatanganikwa kumbe kwai na magugu momo. Na tafsiri yake ngaino. Yuapanda mbeyu safi ni mwana wa Adamu, yani Yesu, na chilukyate ni ulimwengu, na ilumbeyu safi ni bana ba utawala wa kunani, na galumagugu ni bana ba Setani, na ilu adui wapandike magugu ni Ibilisi. Pouna ni mwisho wa dunia, na baluba bauna ni malaika. Bai kati magugu chagakusanyirwaga noyocherwa muoto ngayapanga lichuba lya kiyama. Wambwiga lyangu, mana uchawile kumfuata Yesu, uchawile jingia katika familia ya Nungu, na wenga ukatama na Nungu kunani milele na milele. Je, wenga ni mundu wa familia ya Nungu? Pisa ya 7. Bana ba Nungu. Kitabu cha Matayo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6 na sura ya 19 mstari wa 13 hadi wa 15. Yesu apendile bana. Yesu alonge na banamachi bake usu bana. Yesu atangite panga kwina makoe muhimu gaga usu bana, ambapo banamachi bake bapalikwae baiyegane. Bana bawechali kwichaulya makoe magolou ambago gowecha kwa kombwa malungi ya maisha gabe. Lakini bana baubili apindo babe na kwayuwa. Yesu apalike banamachi bake bajige mpwano wo babe kati banananguta. Lichuwa limo bandu baletike banananguta linga abiki moko mu mitwe yabe na kwa lubya. Banamachi bake bate kwa benga, lakini Yesu ngabaya mwaleke banananguta baiche kwangu wala kana mwakanikie. Kwa mwanja bababile mpwano waba utawala wa kunani ni wabe. Lichuba limo banamachi ba Yesu bendetaukana nyai ywayenda tama luboko lwa malyo lwa Yesu pawaika kunani. Yesu pagabwenigo antweti mwanananguta nganyemeka nungi yabe. Ngabaya mundu yoyote ywapala jingya katika utawala wa Nungu ni lazima ainyenyekeze abe kati mwanananguta. Ayo Yesu apendeli banamachi bake baibone panga bembe nga bandu ba muhimu muno. Yesu apalike bembe bainyenyekeze na baleke tofauti yabe. Yino nga maana yoba banananguta. Wambwiga lyangu, abo bandu babailumba bene panga bandu wakulu kuliko bengi bawechali kunkengama Yesu. Ni lazima twinyenyekeze linga Nungu atuyangate. Pisa ya 8. Ngondolo ywaobike.
Kitabu cha Matayo sura ya 18 msitali wa 12 hadi wa 14. Yesu abakie banamache ikoe ya ngondolo waye kutalu na nchungaji nohoba. Yesu apalike banamachi bake baelewe panga Yesu andakwawacha bandu bababile kutalu na Nungu na babaobike. Kaye apalike banamachi bake bawache bandu babaobike. Na yino ngaumo yene. Mundu yumo abile na ngondolo 100 na ngondolo yumo ateoba. Mundu yulu ale ibalu ngondolo 99 ngaenda mwitumbi kumpalagana yulu ngondolo yaobike. Na pamweni atepulaika muno kwa kumpata yulu yumo kuliko 99 bangalioba. Yesu ngabaite nenga na nchungaji mwema. Nchungaji mwema ayikiti atawa kwa ajili ya ngondolo bake. Yesu ayekitile wa kwa ajili itu. Yesu apangitenya linga twenga tujingi katika kiunguru cha Nungu. Twenga mana tumubilie Yesu abe ngwana na mwokozi wa maisha gitu ywembe alwa kuibuya chambi itu. Na twenga tulapangilwa ngondolo ba Nungu. Wambwiga lyangu, Nungu apendile bandu baobe noba kutalu na ywembe. Lakini bandu bandaoba kwa sababu ibapita ndila ya Setani. Yesu akemelwa nchungaji mwema kwa mwanja aichile gabuya maisha yake na kwa pala baba obike katika sambi. Mana ipangite twenga ni twa bandu ba familia ya Nungu. Nungu apala twenga tuyende kwa pala balu baba obike na kwa leta kwake. Pisa ya 9 Samiana. Kitabu cha Matayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 35. Malaya na mbone Yesu alonge na banamachi bake usu msamaha. No samia ni jambo lya maana muno. Yesu ngayega na umoeno. Utawala wa kunani ulandine na nkulungwa yumo yuapalae panga hesabu na abanda bake. Patumbule panga hesabu banetile mundu yumo yualongelwa talanta 10,000 na talanta jimo ni sawa na shilingi 5,000. Na pachindilwe lepa ngwana wake ngaamulisha apemelwe ywembe na nyumbowe na bana wake na ilebe yake yote yabile nayo lilipikwe deni. Bayulu manda ngankilikitya kunsujudia kabaya, ngwana unikomeye na kulipa yote. Ngwana wa manda yulu ngameki akia nganekekeya na kunsamya liludeni. Manda yulu ngapabuka ngamona yumo ambaye ywanongaye dinali 100 na dinali jimo ni kati senti 75. Ngamoywa ngankumbwa loba kabaya, unilipe deni lyangu. Bai ndeni wake ngatumbukia pa magulu gake na kunuba kabaya, unikomeye ndwakulipa yote. Lakini ayekitili ngampeleka yenda kuntaba muligelesa mpaka papa lalipa lilo deni. Bai abanda bake paba mweni mwapangite ngaba kukulika muno ngabayenda kumakia nkulungwa gote gagatendike. Ngwana wake ngankema kamakia, wenga wa manda maya muno, nenga nate kusamia wenga deni lyako lyote poni lubike. Na wenga je yalinganili na wenga kunsamia yondai deni lyako kati nenga chana kusamile wenga. Ngwana wake ate uchika muno ngampeleka kwa atesaji mpaka palwa lipa deni lyote. Wambuga lyangu, Nungu andatusamia makosa gitu gote yatupanga na twenga tutakiwa twasami balu baba tukosea. Pisa ya 10. Thawabu ya Nungu. Kitabu cha Matayo sura ya 20 msitari wa kwanza hadi wa 16. Yesu ayegine banamachi bake abalia nkulima yumo yuapalae panga lyengo mungunda yake.
Yesu ngatumbwa nobaya utawala wa kunani ulandine na mundu yumo mwene nyumba wapitike lubelu muno yenda kwa peleka ibarua katika mung'unda yake wa mizabibu. Na payo mule patana nabo juu ya malipo gabe ngapeleka katika ng'unda wake wa mizabibu. Saa itatu ngapeleka bingi ngabakia nyindange kung'unda yangu wa mizabibu na malipo ginu mwalwapata ngabayendanga. Munamo saa 6 na saa 9 ngapanga nyanyalo nyalo na kati saa 11 hivi ngakolya bengi baimangite ngabakia mbona mwanda imanga bai chupulu chupulu kutwa yote ino mukosike lyengo lyopanga. Ngabamakia kwa mwanja ndupu mundu wa kutupea lyengo. Ngabakia nyende kung'unda yangu wa mizabibu. Pakupilile yulungwana wa ng'unda ngamakia nyemeleke wake wakeme apanga lyengo bote walipe nchala wabe kotumbulia iwa mwisho mpaka iwa kwanza. Na pabaichile baluba saa 11 bapokile kila mundu kiasi cha mbanje sawa na balu bingi. Baluba kwanza pabaichile bembe bawachike balwapata zaidi na bembe bapokile kila mundu sawa sawa na bingi. Bai pabapokile ngaba nkukulikia yolo ywapelele lulyengo kababaya. Abo ba mwisho bapangite lyengo lisalimo tu na wenga wapele nchala sawa sawa na twenga twatutumbule buka lubelu bai. Nganyangwa yumo wawe kamakia mbwiga nukubonelikeli kima cha twayeketaniye singa nukupeile utoleya ibile yako ubuke. Nenga mbendi kunipa ayo wa mwisho sawa na wenga. Alali yangu litumia mali yangu kati chopala we bali kati chanipala na mwene. Au moyo wako ubona uchungu kwa sababu ya nenga bana mwema? Nyonyonyo bakwanza balwa baba mwisho na ba mwisho balwa baba kwanza. Wambwiga lyangu Nungu apele ukoto wangali mwisho balu baba mubili ya Yesu. Sikuopanga matendo mazuri ila ukoto wo wabule bai na ni upo buka kwa Nungu. Chatutakiwa panga ni kunyikiti ya Yesu tu. Pisa ya 11 kuibika tayari. Kitabu cha Matayo sura ya 25 msitari wa kwanza hadi wa 13. Banamachi ba Yesu banalwiye Yesu maswali meche. Kati ya maswali go ni walwa buya pakubawi baada ya aboka pano duniani. Yesu ngapapikia umo yingi kai ambayo ilwekwa yangatia kunkumbukia. Kaye utawala wa kunani walandine na inja 10. Baba twetita yabe ngobuka yenda kumpokea ngwana harusi. Batano babe babile alalo na batano bene busala. Balu alalo batweti taa bila mauta ga akiba. Lakini balu bene busala batweti mauta gabe ga akiba katika yombo yabe pamope na taa yabe. Atangwa na harusi pachelewite bote batumbwile gonja lugono. Lakini wakati wa bwiku nkulu pabile na nduti. Aya ngwana harusi pitange muyende mukampoki. Ngababukanga ainja balu bote ngabayenda washa tayabe balu ajinga ngababakia balu bene busala mutupei mauta ginu angalau mashene maana taitu yandaimika. Lakini balu bene busala ngabayangwa kababakia nyanyali gatulingana twenga tu bola nyende kwa pemekei mukaipimi. Na pabayenda epema ngwana harusi ngaicha na bababile tayari ngabajingia pamope nakwe alusini na nyango ngojigalikwa.
Alafu ngabaicha balo hainja bengi kababaya ngwana ngwana utuyuguli ngayangwa mukange neni ntangangiteli bai mukeleke kwa mwanja mutangiteli lichuba wala saa. Wambwiga lyangu kwa nambe yambe Yesu abile kunani, lakini lichuba limo alwaicha twenga tutangiteli lichuba wala saa. Tutangiteli alwaicha pakubawi itakiwa tuiandae tutame tayari tayari wakati wote. Kwa balu baba mobelile balwa potoli kwa yenda kwake kunani, lakini kwa balu bote bababile bado kumpokya balwa lekelwa. Ni lazima tutange muno muno panga twenga tubile twa bandu ba Nungu. Pisa ya 12 kunenda Yesu. Kitabu cha Matayo sura ya 25 msitari wa 18 hadi 30. Yesu ayigana banamachi bake panga lichuba limo alwabuya kae. Yesu apundishike makoe gopanga wakati wabanenda. Yesu ayiganie mpwano guno, maana ni mpwano wa mundu ywapalabuka mwanja akemita abanda bake ngabika kwawe mali yake. Yumo ampele 5,000 na yumo 2,000 na yumo 1,000. Kila mundu kwa kadiria uwezo wake ngabuka. Alafu yulo yuapeilwe 5,000 ngaenda zalisha yengikaye 5,000. Nyanyanya na yulo yuapeilwe 2,000 ngaenda zalisha yengikaye 2,000. Lakini yulo yuapeilwe 1,000 aye kuiya mulwangi. Na baada ya machuba ganambone ngabuya ngwana wa baluwa banda ngapanga hesabu nabo. Ngaisha yulu yuapeilwe 5,000 ngaleta 5,000 yingi ngabaya ngwana wabe kwangu 5,000 lola 5,000 yingi yambatike faida. Ngwana wake ngamakia vema manda mwaminifu wabile kwa mwaminifu kwa machene mbala kubeka kunania ganambone ujingi katika furaha ya ngwana wako. Ngwana wabe atepulaishwa muno na balo abandabili. Lakini pachile yulo yune tatu yuapele 1,000 ngabaya ngwana na atangite panga wenga ni wa mundu ngumu una bila panda na kusanya bila tawanya bai na ateyogopa nganyenda kuiya 1,000 yako mulwangi lola ela yako yelo 1,000 ibile. Ngwana wake ngabaya wenga wa manda wangalipwaika na wankata. Ngwana wake ngauchika muno ngabakia balwa banda mumpokonywe ayo yabile nayo alafu muntaikuli kutalu kulubindu lwa panja ngakwaba na kilelo notauna mino. Wambwiga lyangu Yesu alandine nayo ngwana ywaye mwanja na balwa banda ni apuasi ba Yesu. Nungu apele kila mundu uwezo wopanga liengo lyake. Benge bitu bapelwe uwezo wa ubili na benge tengeneza ilewe kwa ajili ya liengo lya Nungu. Na benge bapokile uwezo wo kwaamua bandu benge. Yesu apala twenga tutumi chelo chatupeile katika kuntumikia ywembe. Na ywembe palwa abuya abaya vema mtumishi mwema na mwaminifu ujingi katika la ya ngwana wako. Pisa ya 13. Yesu kabatizilwa. Kitabu cha Marko sura ya kwanza msitari unanjeje hadi wa 11. Yesu apundishike bandu abali anungu kaye alaite bandu panga abile na uwezo nkulu. Miaka yanambone yapite. Mundu yumo yakemelwa Yohana Mbatizaji atumilwe na Nungu linga abe nabii kwa bandu ba Israeli.
Yohana abakie bandu, mwitengeneze ndila ya ngwana, mukagoloye malila gake. Na Yohana abile kabatiza na ubili ubatizo wa toba woleta putilwa kwa shambi. Ngabanyendelya nema wote wa Uyahudi na wa Yerusalemu yote ngababatizilwa mulibindi lya Yordani kabaungama shambi yabe. Yohana abayaenya, nchugu yangu aichamwene likakala kuliko nenga. Ayu nenga ipwaikali jinama na kuitombolo ya kamba ya ilatu yake. Nenga nibatiza kwa maji, ywembe alwa kumbatiza kwa Roho Mtakatifu. Machuba gagalugalo aichile Yesu buka Nazareti ya Galilaya ngabatizilwa na Yohana mulubindi lwa Yordani. Yesu apalike bandu babone panga ywembe apalike kunyuwa Nungu. Kai apalike bandu babone panga liengo lyake litumbwile. Bai Yohana ambatizike Yesu. Baada yayo batizilwa tayari ngaubuka buka mulumachi. Ngabona kunani kuyuwike na Roho Mtakatifu kati ngundaya kaulukia kunani yake. Na lilobe kalibuka kunani kalibaya, wenga ngawa mwana wangu mpendwa wangu nipendezilwe na wenga. Wambwiga lyangu, Yesu abile mundu yopanga chapala Nungu. Kai abile mwana wa Nungu. Kila chapangaye ni cha kumpula cha Nungu. Yesu abile tayari tumbwa liengo lyake lya kwabaki abandu makoega Nungu. Wambwiga lyangu, uyendeli pekanya ulwayuwa makoega nambone ga ajabu gagapangite Yesu. Pisa ya 16. Yesu achawa banamachi bake. Kitabu cha Marko sura ya kwanza msitari wa 16 hadi wa 20. Nungu antumike Yesu icha duniani linga panga liengo maalumu. Yesu ngatumbwa liengo lyake. Yesu ateletike Israeli na kwayiga na bandu ikoe ya Nungu. Yesu aye Galilaya katangacha ikoe njuli ya Nungu. Kabaya, wakati utimile na utawala wa Nungu wegelile. Mutubu na kuiyobelia Injili. Yesu apalae bandu bababa papipi na ywembe linga bapange liengo lino pamope. Na Yesu abile kapita mbwega mbwega mwa bahari ya Galilaya. Amweni Simoni na Endelea nunawe kabaitaikulia mbelele mubali, maana babile alopwa omba. Yesu ngabakia, mwiche mungengame nane ndwakumpanga mwalopwa bandu. Sayoyoyo ngabaileka mbilili yawe na kunkengama. Payendelile nungi pachene ngamona Yakobo wa Zebadayo na Yohana nunawe na bembe babile mushombo kabaitengeneza mbilili yawe. Ngakema ngabaileka ilebe yawe nkati ya chombo ngabayenda kunkengama. Yesu achawile bandu 12 nabo bakemelwa banamachi. Yesu ngayega nabo banamachi abalia Nungu Tati, Nungu Mwana na Nungu Roho Mtakatifu. Yesu ngayega na banamachi bake makoe meche. Panga ywembe ni mwana wa Nungu na lijuwa limo alwawa noyoka. Yesu ayegine banamachi bake linga na bembe bayigane bandu bingi. Wambwiga lyangu, ata lino Yesu apala bandu babe banamachi bake. Yesu apala alalume na alwawa na bana babe banamachi bake. Kaye apala twenga twabakie bengi abali njema. Pisa ya 15. Nalume andatakasirwa. Kitabu cha Marko sura ya kwanza msitari wa 40 hadi wa 45. Yesu ayende litangaza ikoe njema ya Nungu. Lichuba limo Aichile kwake mundu mwene ukoma nganuba na kunkilikitya kamakia. Mana upai uwesha kunitakasa. Yesu ngameki akia, nganyosha luboko lwake ngankunywa ngamakia mbala utakasike. Sayoyo ukoma wake ndupo nkoti. Mundu yulo atepulaika muno. Yesu abile na uwezo nkulu kai wa ajabu. Awechike panga miujiza na kwa bandu bengi bawechike lipanga. Yesu aina akia, amekile muno akia yulu mwene ukoma. Wambwiga lyangu, Yesu atupendile twenga twabote. Yesu ingawa atangite shambi yaibile mu mioyo yitu, lakini ywembe bado katupenda. Chambi ni kati utamwe wa ukoma, kwani chambi itupanga twenga tube kati twakoma kwa mwanja ya uchapu waubile mu mioyo yitu. Chambi itulekania twenga na Nungu, kwa mwanja Nungu ni ungosi. Mana tunyendeli Yesu na kunuba aigolwe shambi hitu, ywembe alwapanga nyanyanya, yani alwatubokea shambi na kutupanga tube safi ngashalagile mulikoeli yake. Pisa ya 16. Mundu mwene utamwe wopoza andatianga. Kitabu cha Maluko sura 2 msitari wa kwanza hadi wa 12. Yesu ajingile Kapernaumu kaye. Baada ya machuba fulani ngaiyowanika yopanga abile mu nyumba, ngabakwembanika bandu banambone kuobana na poasi mpaka panyango. Kalongela nabo bandu neno lyake ngabaisha bandu kabanetya mundu yapozike apotolikwe na bandu bane. Na pabachindilwe kumwegelya kitumbu cha yoloka kwa bandu baotule mwagala wa nyumba yelo usawa wabile Yesu. Na pabayomwile otwana ngabakieleya kindanda chake yulu mundu yapozike. Na Yesu paibweni imani yabe ngamakia yulu yapozike, wa mwana wangu usamwile shambi yako. Na baadhi ya balimu batorati bababile kwo batami ngabawacha pamoyo yabe, mbona ayo alongelanya andakupuluyu nyayo awesha samya shambi ila yumo tu Nungu bai, na yulo ni mundu wala nunguli. Bawachikenyo bapala sababu ya kunchitakya, lakini Yesu ngamakia yulu yapozike nikubakia ubuke witweke kindanda chako uyende ka chako. Ngabuka sayoyo ngaitweka kindanda chake ngabuka nungi ya bote kayenda. Na bandu bote bateshangala ngabanumba Nungu kababaya anawa ilipita mundu kati yu. Na bandu bote bababile pandu palo bakupwile panga Yesu aina uwezo. Yesu abile mwanadamu tena abile Nungu na abile na uwezo wopanga miujiza. Wambwiga lyangu, kwali wenga ni kati yolo yapozike uwesha litianga kwa nguvu kwa kitumbu cha uzaifu wa paiga yako. Uweza kunuba Yesu na ywembe aweza kukusamya shambi yako na kukupanga ube na nguvu. Pisa ya 17. Luboko lwa lupozike. Kitabu cha Maluko sura 3 msitari wa kwanza hadi wa 6. Miaka ya nambone yapite, Nungu apeile Baisraeli amri kopetia kwa mtumishi wake Musa. Amri au sheria yo yayangatie Baisraeli kunkwipwa Nungu na ya kumpulaisha Nungu. Babakilwe mu sheria ya Musa yopanga balikumbuki lishuba lya Sabato na kuipanga takatifu kwa ngwana. Machuba gano lishuba lyo ni Jumapili. Baisraeli bapalikweli panga liengo lyolyote lishuba lya Sabato. Lishuba limo Lyabile lichuba lya Sabato. Yesu abile ajingile mulisinagogi, nakwo kwabile na mundu mwene luboko lwa lupozike. Napo pabile na pendo badini na bembe bende kung'winda linga babone panga alwakumponeya yulu ntamwe lichuba lya Sabato, linga bapate cha kunchitakya. Bembe bang'wacheli yulu mundu, bembe bapale kuipwata sheria ya Israeli, yani Torati. Lakini Yesu amakia yulu mundu mwene luboko lwa lupozike, uyeme pakatikati ngalaluya, yandapwaika lichuba lya Sabato panga mema au panga mabaya, poneya au bulagalo? Banyangwili ngapikia minyo kila upande kuno auchike. Ngapabona uchungu kwa sababu ya nonopa kwa mioyo yabe, ngamakia yulu mundu, atambuya luboko lwako. Ngaluwatambuya luboko lwake ngaluba lukoto. Yulu mundu atepulaika muno, lakini baluwapendo badini bateuchika muno. Pabamweni panga yulu mundu aponi. Wambwiga lyangu, lazima kumwabudu Nungu kaitakiwa kwayangatia na bengi. Bila kwayangatia bengi ibada yitu ipwaikali. Pisa ya 18. Yesu akiyemeka kimbunga mubahari. Kitabu cha Marko sura ina 4 msitari wa 35 hadi wa 41. Yesu abile muntumbwi mbwega mbwega ya machi kabayiga na bandu abali ya Nungu. Na paikite kitamu hiyo ate kwabakia banamachi bake na tuloke mpaka kwiye kolo Galilaya. Bai ngabauleka umati wa bandu ngabaloka. Na Yesu abile nchoka ngapagonja muntumbwi. Wakati woloka watumbwi upepo nkale, mawimbi ngakakikumbwa chombo ngakitumbwa tweli ya machi. Na Yesu abile ng'onja ngabanyumuya na kumakia, wa mwalimu, kwako wenga ubona kilebe litwenga wanganga? Ngayumuka ngaubendya upepo ngaibakia bali, kotokaleta puyo. Upepo ngokotoka chichi bai. Ngabakia, mbona mwende yogopa? Bado ndupo imani? Ngayajingia hofu ngulu nobakiana, hayo nyai kweni? Hata upepo wa bali wanda kunyowa? Wambwiga lyangu, Yesu aina likakala kwa ilebe yote yaiumbilwe. Kana tuyogope patumubelia ywembe. Yesu atangite twenga mwatuteseka, ywembe bai nga ywawecha kutupea amani mu mioyo yitu. Pisa ya 19. Noa ywaminya nkongomokwa. Kitabu cha Marko sura ya 5 msitari wa 15 hadi wa 34. Yesu na banamachi bake balokite mpaka kwiye. Na pabaikite bakolile bandu bamechekine kabanenda Yesu. Na nwa yumo ywaminye nkongomokwa kwa miaka 12 na mateso gana mbone ga mashariti magumu gaga ngabaki yenyeji. Na ayomwile ilebe yake yote, lakini utamwe papalupalu. Na payo ine abali ya Yesu ajingile pa umatigolo kwa nchogo nchogo, ngayenda kuikunywa ngubo yake Yesu. Maana abaite manani kunywile ngubo yake tu niponi. Sayoyo damu yake ngaikotoka pita. Na ywembe ngatanga panga aponi. Na Yesu kuno atangite munafsi yake ngageuka kati ya umati wote ngabaya, nyai ywani kunywile ngubo yangu? Banamachi bake ngabamakia, je, ubona li umati wa bandu Mwabakukunywa kunywa? Na wenga kaye ubaya nyai wani kunywile? Ngalola kila pandu linga abone yuwapangite kitendo chilu. Na yulu nwawa yanyingile ofu na kalendema atangite lyalimpatike. Ngaicha kunkilikitya kamakiya gote gagapangite. Yesu ngamakiya, binti, imani yako ngaikuponyike, uyende tu kwa amani, ube wankoto kana ube na utamwe wo kaye. Wambwiga lyangu, Yesu abalaite bandu panga aina uwezo wopone ya matamwe, kai abalaite bandu panga ywembe hatangite silia mioyo ya bandu. Ni vizuri kunuba atusami shambi, ila ipalikwa kana tuiye shambi yitu. Mana tupangite nya tupalapanga na ngupu na kuntumikia ywembe na kumpendeza. Pisa ya 20. Mwana yuawile abankoto kai. Kitabu cha Maluko sura ya 5 msitali wa 22 hadi 26 na msitali wa 35 hadi wa 43. Na mundu yumo mpendo wa sinagogi ywakemelwa Yairo anyendeli Yesu na kunuba anobi mwana wake, maana ende minya muno. Ata wakati walongelaye baichile bandu boka kwa yulu mpindo wa sinagogi kababaya, binti yako awile, nduku sababu ya kumwangaisha mwalimu. Lakini Yesu payo wine neno lelo ngamaki ya mpindo wa sinagogi, kano yogope, waamini bai. Lakini Yesu ayeketieli umati wa bandu yenda nabo, ila Petro, Yakobo na Yohana na nuna Yakobo. Ngabaika kachake yulu mpindo wa sinagogi. Akolile bandu kabangaika muno na bengi kabalilanga kabaombolezanga maombolezo makulu muno. Pajingile ngabakia, mbona mwandangaika muno nolela? Mwinjayo anawali ila ategonja bai. Ngabamweka muno na papite panja bote ngatola tati bake yulu mwana na mabake na balu babile nabo, yani Petro, Yohana na Yakobo. Nganjingia nabo nyumba mwabile yulu mwinja. Ngankamwa luboko yulu mwinja. Ngamakia, wa mwinja nikubakia ukakatuke. Ngayima sayoyoyo yulu mwinja ngatyanga. Umuli wake miaka 12. Mala bate shangala muno. Ngakweleka mundu kana atangaze abali yelo. Ngabakia bampei chakulya. Wambwiga lyangu, chetani awacha mana amulige mundu nga anchindike. Lakini Yesu aina uwezo wa kunyoya mundu. Bandu babao kwike bapalikwali yogopa kiwo. Maana Yesu achindike kiwo na ywembe aina uwezo wa kunchinda shetani na mauti. Mana tumubelile Yesu ywembe alwatupea ukoto wangali mwisho. Pisa ya 21. Imani ya nwa wang'eni. Kitabu cha Maluko sura ya 7 msitali wa 26 hadi wa 30. Bai Yesu ngabo kako ngayenda mpaka mipaka ya Tiro na Sidoni. Ngajingia munyumba kapala kanatanganikwe na mundu. Lakini yaweze kineli maana bandu bankingime kila kwayenda. Na nwa yumo abile na mwinja wake, na yulu mwinja abile na machetani. Ayo ine habari ya Yesu ngaicha kunkilikitya pamagulu gake. Na yulu nwawa ni Myunani, kabila yake ni Msirofonike. Nganuba amukie machetani kwa mwinja wake.
Yesu ngamakia waleke bana bayukute witi. Maana inogelyali kukitola chakulya cha bana na kwatai kulyambwa. Na ywembe nganyangwa kamakia. Ngwana sawa, lakini atambwa bababile pai ya mesa lya makombo ga bana. Ngamakia kwa imani iyo chetani amoi mwinja wako. Ngaenda kachake ankolile yulu mwinja agonjike pakindanda na yulu chetani tayari amui. Wambwiga lyangu, katika habari yeno twiyegine panga chetani apaite kwatesa bandu na kwautya katika ndila yake. Lakini ngupu ya Yesu ina uwezo nkulu. Patuchindwa tuweza kunuba Yesu atuyangatie. Yesu andawecha kutukombwa tube kutalu na mateso ga shetani. Yesu apendile bandu bote na apala kwayangatia. Pisa ya 22. Mundu ywabile kiziwi na bubu andalongela noyuwa. Kitabu cha Maluko sura ya 7 mstari wa 31 hadi 37. Yesu na banamachi bake batebuka kai katika mipaka ya Tiro, ngabapita katikati ya Sidoni, ngabayenda mpaka bahari ya Galilaya kati ya mipaka ya Dekapoli. Banetile kiziwi na yoyoyo bubu, ngabanoba ameki moko, ngatenga na umati akwa kuchemba, nganyeya ngonji yake machikilo gake, aunike mata ngalukunywa lulimi. Yesu kalola kunani ngameki akia ngamakia Efatha, maana yake uyuguke. Mala masikilo gake ngagayuka, udata wa lulimi lwake ngalulegea, ngatumbwa longela vizuri. Ngaba king'inda kana mumakie mundu, lakini kila paba king'indike ngabazidi chimulya muno. Bate changala muno kababaya apangite ikoe yote safi. Viziwi apanga bayuwe na mabubu balongele. Wenga wa mbwiga lyangu, Yesu aweza kugayuwa machikilo gitu na twenga yuwa na kulielewa likoe lya Nungu. Kaye kwabakia bandu bengi. Pisa ya 23. Yesu ampone ya kipofu. Kitabu cha Maluko sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Hata Yesu na banamachi bake pabaikite Bethsaida, bandu bakwo banetile kipofu nga banoba ankunywe. Ngankamwa luboko yulu kipofu, ngaenda nakwe pambwega ya kijiji, ngamunia mata minyo, ngamekya moko gake, nganaluya wandabona kilibe. Ngalinga kunani ngabaya nibona bandu kati mikongo yenda yenda yenda. Ngabika kai moko gake paminyo gake, ngapalola vizuri, ngaba nkoto kabona gote yewa yewa. Umati wote bate changala muno, lakini ywembe yulu ywaponi ngabuka kuno kachangamuka kanumba Nungu. Yesu apangite miujiza na mbone yelo ata bandu bengi baiwechikeli kuipanga. Wambwiga lyangu, Setani ayele lubendo fikala ya bandu linga kana babone ukweli wa Yesu. Lakini itupasa kunuba Nungu bayugulikwe minyo bapate bona na bayugulikwe machikilo linga bayuwe ukweli wa Nungu. Pisa ya 26. Ngupu ya Yesu inchindike chetani. Kitabu cha Maluko sura ya 9 mstari wa 16 hadi wa 27. Lichuba limo Yesu atweti banamachi bake Petro, Yohana na Yakobo Na banamachi bengi ate kwaleka. Na mundu yumo nganeta mwana wake ywaminya. Yesu nabo banamachi bake pabakelebwike bakolile kabataukana. Ata pabaikite kwa banamachi baubweni umati nkulu kawatindia na balimu ba Torati kabalongela nabo. Pabamweni Yesu tu umati wote bateshangala bote ngabamutukia. Ngabapanga abali ngalaluya. Mulongela nabo muno namani? Mundu yumo katika ulya umati nganyangwa, Mwalimu, ninetike mwana wangu kwako aina chetani bubu, na kila pamwichilya antumbukia pai nopita matutume notauna mino nokombala. Nganalubike banamachi bako bamuye bembe batechindwa. Ngayangwa kwa bakia, mwenga mwalubelekwe lwangaliobelia ndwatamana mwenga mpaka pakubawi munete kwangu ngabaneta kwake. Ata pamweni yulu chetani nganyeya kiundaunda ngantumbukia pai kagalagala na matutume munkano kagampita. Yesu nganalya tati bake aliye buka pakubawi. Yolo tate ngabaya buka kunangu tabai malana ambone antumbukie pamoto na katika mache linga amulage. Lakini mana uwechike kutubeke akia bai utukombwe. Yesu ngamakia ubayabuli mana uwechike gote gandawechekana kwa mundu yoyote yuaubelya. Na mala yulu tati bake yulu munchembe ngakatu yalilobe kabaya, nandaubelia uniangatiye kutobelya kwangu. Yesu pabweni umati wandaiegelya ngankalipya yulu chetani kamakia, wenga wa chetani bubu na kiziwi nenga nukuamulu umuke yu na wala kana unyingi kai. Ngalila nganyeya kiundaunda muno ngamuka, lakini abile kati ng'waya ata bandu bana mbone babaite awile. Lakini Yesu ngankamwa luboko ngankatwiya na ywembe ngayema wima. Kwa mbwiga lyangu abali yeno ituyegana na kutuelewesha panga ngupu ya Yesu ni ngulu kuliko ya chetani. Yesu ni mwana wa Nungu na ina uwezo nkulu na ndupu kilebe chakiweza kunchinda chakiweza kunzidi ngupu. Na mana tunyeketile Yesu ajingi katika mioyo yitu, ywembe alwatama na twenga na ngupu yakwe ilwaba katika maisha gitu. Kaye tutakiwa kunuba kwa bidii na bandu benge balwawecha bona ngupu ya Nungu katika maisha gitu.